Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu wametolewa katika chumba cha mahakama na kupelekwa katika mahabusu iliyopo mahakamani hapa baada ya kuwepo kwa hali ya sintofahamu kutokana na utaratibu mpya uliotangazwa mahakamani leo na kupelekea kesi kuchelewa kuanza kusikilizwa. Utaratibu mpya uliotangazwa mahakamani leo ni kupunguza idadi ya wanaoingia ndani ya mahakama kufuatilia kesi, ambapo mawakili walioruhusiwa ni 20, waandishi wa habari wameruhusiwa 10, watu maalum watatu, viongozi watano na ndugu watano. Mabadiliko hayo yamefanya jopo la mawakili wa Freeman Mbowe kutoka nje ya chumba cha mahakama muda huu kupinga wafuasi wa CHADEMA na watu wengine kuzuiwa kuingia mahakamani, lakini pia kupinga viongozi wa CHADEMA walioruhusiwa kuingia ndani ya chumba cha mahakama kugomewa kuingia na simu. Mbowe na wenzake walifikishwa mahakamani saa 4 kasoro asubuhi, ambapo hadi muda huu bado kesi haijaanza kusikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Siyani.
Bora mahakama isimame. Muhimili wa mahakama polisi. Muone msajili, muone msajili.
Sio msajili, tunatoa mawakili wote. Hamna kesi hapa. Hatuendeshi kesi, hamna wakili wote.